Machi 20, 2024, Jeshi la Polisi lilitoa taarifa kuhusiana na kifo cha Omary Simon Masamo kilichotokea katika wilaya ya Karatu mkoa wa Arusha Machi 16, 2024. Tulieleza kutokana na mazingira yalikuwa yamezunguka kifo hicho, ilitubidi kushirikisha timu mbalimbali katika uchunguzi wa kifo hicho, ikiwepo wataalamu wa uchunguzi wa vifo. Timu hiyo ilifanya uchunguzi na kubaini kuwa kifo hicho hakikuwa cha kawaida, bali ilikuwa ni mauaji. Baada ya kubaini hivyo, walifanya uchunguzi ili kuweza kubaini ni nani aliyehusika na mauaji hayo na alikuwa na madhumuni gani au malengo gani. Kwa kutumia uchunguzi wa kisayansi waliweza kubaini watu hao ni watu gani waliofanya uhalifu huo au mauaji hayo, na malengo yao ilikuwa ni kumpora Omary Simon Masamo chochote kile ambacho watamkuta akiwa nacho. Waliohusika na mauaji hayo baada ya kubainika wameshakamatwa na walikutwa wakiwa na simu ya marehemu, ila fedha ambazo walimpora kiasi cha shilingi 200,000 walikuwa wamegawana na wameshazitumia. Waliweza kumpora baada ya kumpiga kisogoni na kudondoka chini. Waliokamatwa ni Anton Pascal ambaye anajulikana kwa jina maarufu Lulu na Emmanuel Godwin Joseph ambaye anajulikana kwa jina la maarufu Ima, na wote ni wakazi wa Karatu. Taratibu za kiuchunguzi zilizobakia zinakamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuata. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa tahadhari kwa baadhi ya watu kuacha kueneza taarifa za uongo, chuki na uzushi dhidi ya mtu mwingine au taasisi kwa ajili ya malengo yao binafsi, kwani wasipoacha wanaukaribisha mkono wa sheria uweze kuwasogelea na kukamatwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa.